Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tupo Dar es Salaam kutokea Zanzibar tukizungumza na baadhi ya watu ambao wamehudhuria katika shughuli kubwa kabisa, pati ya dada yetu, dada wa taifa Ukhty Arafa, ambaye leo inafanyika hapa Simba Oil hapa Mburahati. Tupo na dada yetu dada Mwanne kuweza kuzungumza naye, mtangazaji mkubwa kabisa kutoka East Africa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wema.
Alhamdulillah.
Naanzisha bi khairi, kaifa antum?
Bi khairi walillahi walhamdu.
Kumbe yamo.
Kama kawa.
Sasa leo umefika hapa ambako kuna jambo kubwa kabisa la Ukhty Arafa, na labda hebu tuambie uhusiano wako, ukaribu wako wewe na Ukhty Arafa mpaka kuweza kufikia katika jambo hili.
Uhusiano wangu mimi na Ukhty Arafa ni ahbabi rasuli. Ni vipenzi vya Mtume toka kitambo, tunakutana katika majambo ya kheri, katika maulidi mbalimbali kutoka madrasa mbalimbali, maulidi ya kina mama tunakutana sana tokea miaka hiyo mpaka kufikia sasa hivi. Huo ndio jinsi ambao tunafahamiana. Sasa ndugu naye ni ndugu yangu kwa kuwa almuslim akhul muslim, lakini pia ni mwanamke mwenzangu na nampenda kwa kazi anayoifanya, ndio maana namkubali na ndio niko hapa. Lakini pia ambaye ameshirikiana naye Arafa kuandaa hili tukio ni dada yangu kwa baba mmoja anaitwa Sayuda, Ukhti Sayuda Sadada. Kwa hiyo nimekuja kuwapa kampani hao watu wawili.
Katika kasida ambazo zote anaimba Ukhty Arafa, Ukhti ipi ya kasida ambayo wewe kwamba ukisikia tu Ukhty Arafa kwamba unaburudika?
Mja mwema tafakari yote dunia ya Mungu, tufanye yalo mazuri yampendezayo Mungu, tufanye yalo mazuri yampendezayo mja mwema.
Kumbe yamo. Labda dada Mwanne, Zanzibar pia kuna waimbaji wa kasida, hasa ukti zetu hawa madada zetu. Kuna Ukhty Dida, kuna Ukhty Shara, kuna Ukhti Asha na wengineo. Nani ambaye wewe pia unahisi kwamba Zanzibar anakukosha?
Kwa Zanzibar kwa kweli mimi kwa msanii mmoja mmoja kuna ule Aznina, lakini kuna kikundi kile cha waloimba bila mahari ya Yesu wa Kadiria, wale wananimaliza sana na kasida zao, hususan ya mahari.
Al-Qadiria.
Ni kasida ambayo haifi miaka dahari na dahari, haifi kulingana na mahadhi yake yalivyotungwa, sauti yake ile na mashairi yake yaliyopangiliwa na uimbaji, kasida haifi.
Ukhty Shara unadhani ana mpinzani?
Nani?
Upande wa madada Ukhty Arafa unadhani kwa sasa ana mpinzani kwa huku Tanzania bara?
Arafa ndiye namba moja, anabaki kule juu. Yaani katika nchi yetu ya Tanzania mwanamke wa kwanza rais katika serikali yetu, lakini katika swala zima la uimbaji wa kaswaida mwanamke wa kwanza katika kuimba kasida namba moja Arafa.
Nimekuona mara nyingi sana viwanja ambavyo Mtume pia anaswaliwa, hasa sehemu kama hizi pia ambako baada ya kuona kasida hizi kuna kasida ambazo zinamsifu Mtume. Mara nyingi nimekuona ukihudhuria, labda hii pia inatupa taswira gani kutoka kwako?
Kama nilivyokueleza hapo awali, mimi ni ahbabi rasuli toka kitambo. Mimi ni mwanawazuoni alioulamaa, mwanazuoni nilokomaa.
Mwanazuoni?
Nilokomaa. Mimi ni mwanafunzi wa Almadrasa Qaf iliyopo Mwananyamala. Nimeanza Almadrasa tokea niko shule ya vidudu mpaka hivi ninavyozungumza na wewe, mimi ni ukhti wa hiyo madrasa Qaf. Kwa hiyo ni mambo yangu, ndio bahari yangu hii.
Uko bahari hiyo unaimba au unafanyaje?
Mimi nafanya vitu vyote,
Dada, unafanya vitu?
ndio maana nikaitwa Mwanne binti Othmani binti mwenye nyingi fani.
Yaani kote huko unafanya.
Na ile jina la binti mwenye nyingi fani nilipewa na maalimu wangu anaitwa Sheikh Ramadhani Zuberi, kwa jinsi nilivyokuwa nikiongoza pale madrasa Kaswida mimi, kusoma barzanji mimi, kusoma sira sijui hadithi fiki mimi, kuhifadhi Qur'ani tajwidi kusoma nilikuwa mimi enzi hizo, wakati huo shule ya msingi hiyo la sita la saba.
Mashaallah. Ukhti, mimi nikupe fursa muda huu, labda wito wako kwa Waislamu hasa inapotokea majambo haya, wito wako uko?
Wito kikubwa tuendeleshe kwanza, tuendeleze kuilinda amani yetu tuliokuwa nayo. Uislamu ni dini ya kheri, ni dini ya watu ambao inaamrisha tupendane, tusichukiane. Kwa hiyo tunapoona majambo kama haya wenzetu wanafanya, tupeane sapoti, ushirikiano. Lakini pia kwa wanawake wenzangu, tujitahidi kuwa na stara. Tunapoalikwa katika majambo kama haya ya kheri, tusiende kama tunakwenda kwenye vigodoro. Tuvae uhusika wa jambo husika. Kama unajijua wewe huwezi kujistiri, bora usije, kwa sababu unasababisha malaika wa kheri wasiwepo humu ndani. Kwa maana nikiangalia humu ndani wapo wanawake wengine walioacha nywele wazi, wapo wengine hawajajifunga ushungi vizuri, kajitupia tu hivi basi, utafikiri kwa kwenye taarabu. Kwa hiyo tuvae uhusika wa stara katika majambo haya, lakini pia tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Nikushukuru mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo anavyomalizia kwa kusema baadhi ya kina dada na kina mama kuweza kuwa na stara ambayo iliyokuwa bora kabisa, hasa katika masuala kama haya ambayo tunahudhuria. Langu jina ni Ramadhani, lakini pia nyuma ya kamera bosi mtoto. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Asante.